Hujambo mtazamaji wa Undugu TV popote ulipo, ni matumaini yangu siku yako ya Jumatatu inakwenda shwari. Kisa sawia na changu ni posta, na karibu kwenye awamu nzima ya Kipenga 2022, na jinsi ambavyo tumekuwa tukikuarifu katika mitandao yetu ya kijamii tu kwamba siku ya leo atakayekuwa anapuliza kipenga ni Mheshimiwa Joyce Kamene Kasimbi. Huyu ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos. Tutazungumza mengi jinsi ambavyo siasa za maeneo Ukambani, hususan siku ya jana tulimwona yule ambaye ni mwaniaji wa kiti cha urais anajulikana kama Jimmy Wanjigi, walikuwa kwenye mkutano mmoja na Mheshimiwa Joyce Kamene Kasimbi. Atakuwa anatueleza ni yepi yale ambayo yapo kwenye jikoni, lakini zungumza nami katika mitandao yetu yote ya kijamii, upande wa Twitter @UnduguTV Kenya, Facebook na vile vile upande wa YouTube, zote mbili ni Undugu TV. Lakini vile vile tuma arafa zako mtazamaji, maswali yako 0782705705, na ndipo nachukua fursa hii kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Joyce. Karibu sana kwenye Undugu TV.
Asante sana kwa makaribisho, nashukuru kwa mwaliko huu ili tuje tuongee na wananchi.
Safi Mheshimiwa, tukianza tu haraka upesi, wengi wanakufahamu, lakini sasa hamna haja ya kujitambulisha tena. Tuanzie na mkutano ule ambao ulikuwa jana. Tulimuona yule ambaye ni mwaniaji wa kiti cha urais Jimmy Wanjigi katika mkutano ule ambaye Kalonzo Musyoka alikuwa pale. Kuna mazungumzo yale ambayo aliweza kuzungumzwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Pengine ujio wa Jimmy Wanjigi katika mkutano ule wa Kalonzo Musyoka kisiasa unamaanisha vipi?
Wacha niseme ni kweli jana tulikuwa katika kanisa ya AIC huko Mavoko, Daystar, na mmoja wa wageni wale walikuwa wamealikwa ni chief guest alikuwa Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, na pia His Excellency Dr. Kalonzo Musyoka pia alikuwa amealikwa katika hiyo nini ya kuchangia kanisa ya AIC ambao wanataka kununua plot ya kujenga kanisa. Na ni kweli walikutana hapo, na siwezi sema ati kuna kitu behind, kwa sababu vile niliona na vile pia hata hao waliongea ni kana kwamba tulikuwa tumekuja katika kikao hicho na wakatafsiri na kuweza kuongea mambo ya siasa 2022. Tunajua flag bearer wetu ni Dr. Kalonzo Musyoka, na akamweleza Jimmy Wanjigi amshike mkono.
Naam.
Anajua 2017 Jimmy alimshawishi akasupport Raila.
Naam.
Ile ingine pia ilikuwa hivyo, alimshawishi na yeye ndio alishikanisha Uhuru na Ruto.
Naam.
Na sasa tukaongea na yeye, alikuwa amekuja kwetu. Unajua siasa ni kuongea.
Ina maana
Tukamweleza hii ni nafasi yetu sasa, na vile pia anaona na vile alijionea last week ilikuwa kwa runinga kila mahali, watu wamemkubali.
Tazungumza hapo, lakini kuna mmoja yule ambaye ataweza kujiuliza hivi. Kalonzo Musyoka yeye mwenyewe anajulikana kwamba yeye ni mwanachama wa Wiper na ameweza kupewa tikiti na chama cha Wiper kuweza kupeperusha bendera ile, lakini Jimmy Wanjigi ni wa ODM. Ina maana kwamba anataka kumpokonya ama anataka yani kumuondoa Jimmy Wanjigi kutomuunga mkono Raila Odinga ili aweze kumshawishi aje upande wake.
Hatuwezi conclude hivyo kwa sababu vile mtazamo wangu sio ati nilikuwa kitu prearranged.
Naam.
Wote walialikwa kwa huo mkutano, kwa hiyo harambee, na si kusema ati nikikutana na wewe katika hiyo harambee kuna another mindset ama kuna kitu ingine tunafikiria tuweze kumuondoa kwa nini.
Naam.
Ni vile yeye kama tunaelewa Maina Wanjigi huwa anashikanisha vile tu alikuwa akishikanisha pande hiyo, hata nafasi hii wanaweza ungana kwa sababu anajua Kalonzo has given it to others.
Naam. Hapo hapo umesema kwamba Jimmy Wanjigi alitumika kuwashikanisha wale ambao ni naibu wa Rais William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta. Je, ina maana kwamba pia hapa ni karata ile ambayo imeweza kujengwa kwamba awashikanishe Raila Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka?
Sidhani hivyo kwa sababu hata nilisikia wakiongea kinaga ubaga Na hata Jimmy Wanjigi kwa speech yake alisema Raila, ODM leader, alisema 2017 alikuwa na risasi yake ya mwisho na aliitumia.
Naam.
Kwa hivyo siwezi ona pengine ni kushawishi kwa sababu kila mtu asimame kwa ile alisema.
Naam.
If that was his last shot, meaning saa hii kuna nafasi anaweza support sasa mwenzake, wametoka mbali na hii ni siasa.
Naam.
Anaweza support sasa Kalonzo Musyoka any way can go, but ile tunaona kwa sababu huyo alisema last shot yake ilikuwa apatiwe nafasi ya mwisho 2017.
Sasa
O vile waliongea hiyo tu inaweza rudia because yako ulisema was your last shot, situpatie naye Kalonzo nafasi, na sio ati Kalonzo atakikani.
Naam.
Kalonzo yuko, is able. We know kama kuna kiongozi ambaye hata kwa mtazamo na ukimwangalia hana hii madoadoa, yaani tunasikia mambo ikiongelewa huko.
Naam.
I think is the best suited candidate for the presidential.
Tutazungumza hapo. Tutazungumza hapo kuhusiana na Kalonzo Musyoka kuweza kupeperusha bendera ya urais mwaka ujao. Sasa tuzungumze kuhusu mkutano wa NDC wa chama cha Wiper. Nadhani ulikuwepo katika mkutano ule.
Ndio.
Lakini kuna wale ambao ni wadadisi wa masuala ya kisiasa na vile vile yule ambaye ni mtazamaji wetu angejiuliza, tuliweza kuwaona wale ambao ni vinara wa vyama mbalimbali humu nchini. Tusiwataje wale ambao ni wanaoka, tutaje hapa Raila Odinga. Tunaelewa kwamba NASA iliweza kusambaratika. Ina maana ujio wa Raila Odinga ni njia mojawapo ya kuweza kufufua NASA?
Wacha niseme hao ni matazamo ya watu, but in reality na vile mtazamo wangu ni kusema tunaelewa vizuri hao wote wako na nia moja, na ukitazama vizuri hao viongozi wetu ni wale walikuwa wakisupport BBI na wametoka mbali.
Naam.
Sioni makosa, watu wametoka mbali na wako na the same ideas na ideologies, kusimama pamoja na kuja wasupport mwenzao. Vile tuliona tulikuwa kwa ANC wakilaunch ya pia KANU, zote tulihudhuria, na kusema walialika na wakatualika, si kusema ati kuna another hidden agenda.
Naam. Kanu.
It is free, watu wanaenda wana support each other.
Lakini hapo hapo tulimuona ukisema kwamba hamna ajenda fiche, lakini mimi nina wazo kwamba kulikuwa na ajenda fiche. Nakupa mfano haraka sana. Tulimuona Gavana Charity Kaluki Ngilu, kulingana na usemi wake aliweza kusema kwamba nyinyi ambaye mko hapa ina haja ya kuweza kuungana ili tuweze kumpiga mtu mwingine ambaye ni naibu wa rais William Ruto. Si ni hadharani kwamba wote walikuja hapo ili mwishowe tukifika pale waweze kuungana?
Hakika hiyo ni maoni ya mmoja na sio ati hata yeye ni kinara wa nini hapo hakuwa, lakini alikuwa amealikwa na alisema amealikwa na Raila.
Naam.
Hiyo ni mtazamo wake.
Naam.
Sioni kama tunaweza sema ati hao wengine wote walikuwa na kila mtu ako na ruhusa ya kuongea ile anafikiria.
Naam.
Hiyo ni maoni yake.
Naam.
Anaona hao wakiungana hivyo inaweza kuwa, inaweza faa, si ndio? But hakuna ile, mimi hata nikiangalia vizuri naona ni ule mwaliko kama vile tunaweza alikana kwa functions. Wewe kuja utusupport, ukipata nafasi utakuja, ukikosa ni sawa.
Kwa hivyo kulingana na mtazamo wako ni kwamba hamna ushirikiano wote ule ambao ulikuwepo na ajenda fiche kati ya Raila na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
La, la, la hasha.
Safi, tuzungumze saa mengine hayo tu ya sasa kidogo. Tuzungumze kuhusu One Kenya Alliance. Tumeona muungano wa One Kenya Alliance wamekuwa wakizungumza na wale ambao ni waniaji wa viti vya ama kiti cha urais. Tulimuona walizungumza na spika wa bunge la kitaifa kule ambako kule ambako wewe unaishi ama kule ambako unawakilisha. Justin Muturi alikuwa pale, yeye tu ni pia ni mgombea wa kiti cha urais. Tulimuona Martha Karua, Mount Kenya Unity Forum. Pengine kulingana na nyinyi wale ambao ni wana Wiper mko katika One Kenya Alliance, Kusudi na dhamira ya mazungumzo haya ni yapi?
Nafikiri hata ukitazama wakati watu wanaanza kushikana na especially coming to elections, kuna kuanga na miungano tofauti tofauti na inakubalika.
Naam.
Wacha watu wazungumze, wakuje pamoja, wa form a united as long as wanaelewana.
Naam.
Na what are your ideologies, what do you stand for, nyinyi mnasimamia nini?
Naam.
Ndio, na si it's not the end. Tutaendelea kuona mitazamo na watu, let's transverse, ndio wakuje pamoja waweze kufanya nini, kuchukua ushindi.
Unasema kuchukua ushindi, lakini kuna wale ambao wanaona kwamba muungano wa OKA ni muungano ule ambao hadi sasa hivi haujitokeza vizuri, kwani hata wale ambao ni Wanakenya wale ambao tunazungumza nao, ukiuliza safari tu ni wawili, kinara wa ODM Raila Odinga na William Ruto. Hadi wa sasa hivi hatujapata yule ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya One Kenya Alliance. Pengine ushawishi wa One Kenya Alliance kwa Wanakenya ni upi?
Kwa mtazamo wangu, unajua kuna watu hawezi kubali, hata ukiona ni hii unasema hapana. Mwanzo walikuwa wakisema hawa wawili hawa wanaoka wanazunguka tu hapa, ni kama hawana ajenda, ni kama wanaogopa watu. Umeona ile mikutano tumeweza kuwa nayo katika OKA, unaelewa?
Naam.
Lakini bado hata tukiendelea hivyo, uliona Bungoma, uliona Trans Nzoia na wanatoka they are in their, tulikuwa pande za Thika the other day nakumbuka, tumeenda hata huko Nyeri na watu wanajitokeza.
Naam. Naam.
Sasa sijui, nafikiri ni kanotion, watu hawezi taki kuface reality, na nakuambia OKA is the nini to watch, the alliance to watch.
Wacha nikupe notion ile ambayo umesema sasa hivi. Notion ile ambayo ipo katika mawazo ya watu wengi ni haya. Leo katika gazeti la Daily Nation kama sikosei, kulisemekana kwamba kuna mkono fiche katika muungano wa OKA, na mkono fiche ule kwa wale ambao nimezungumza nao, sisi wanahabari wanafanya upelelezi, wanasema ni naibu wa rais William Ruto. Pengine maoni yako ni ipi kuhusiana na hilo?
Mimi yangu na nikitazama vile OKA imeshikana, there is no turning back.
Naam.
They are determined na tutapata mshangao kwa sababu unaona vile hata sasa tunaelekea na ile mipango iko na bado tunaendelea kupick ile momentum. Unajua, kwanza kitu moja tuelewe, IEBC ilikuwa na hii masharti na kulikuwa na mambo ya corona, si ndio?
Naam.
Na tulikuwa at least tunajaribu to adhere to vile kumewekwa.
Naam.
Sasa hii kumefunguliwa, umeona tumeanza kutoka. Time will tell. Just watch the pace in OKA. We are there and we are moving. Na tuko na vinara wako chonjo and they are determined and we are going all the way. And hakuna nini ya kusema panic kwa sababu hatujasikia ni yupi. They are there, we are united, we have a vision, we have a purpose.
Hapo kwa panic.
Ku make sure tumeunganisha hii nchi. To make sure mambo ya corruption has been put to nini.
To the end. To an end.
Yes, at least. Na unajua utaanza because we know what is ailing this country. Number one, number two, number three is corruption. And we have to be there.
Naam.
We have our principals who are determined. Ni kuuza sera, kuongea na wananchi.
Naam.
That is their biggest goal.
Hapo kwa panic, tulimwona seneta wa Kakamega Cleophas Malala aliweza kudhihirisha kwamba na akaweza kuwanyoshea kidole wale ambao ni viongozi wa One Kenya Alliance, eti kwamba kama hamtaweza kutupa yule ambaye ni mwaniaji wa kiti cha urais kupitia OKA, ikifika Disemba tutaweza kuondoka. Pengine katika muungano ule wa OKA na nyinyi wale ambao mnaunga mkono wale ambao ni vinara, siasa ziko vipi pale?
OKA iko imara. Senator Malala, hiyo ni maoni yake na his need with his nini maono yake. Hatuwezi kumzuia kuongea, hatujui imetoka wapi ama kwa nini afikirie hivyo, but nakuambia OKA iko imara na OKA is the alliance to watch.
Naam.
Yes.
Kumekuwepo pia na shinikizo kwamba muungano wa One Kenya Alliance, Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akiwashawishi kwamba waweze kumuunga mkono Raila Odinga. Pengine wosia wako ni upi kuhusiana na hilo?
Unajua katika siasa oh, hii pengine na tunaona hii mtazamo, hii mtazamo yangu, najua His Excellency Uhuru Kenyatta hana, tuwezi sema ati amelegea, but he's there to support.
Naam.
Na yeye alisema kuna wale hata support kwa sababu ya reason zake, na akiangalia moja ikiwa corruption.
Naam.
So he has every right, it is his democratic right kuchagua, hata akisema anatembea na huyu, lakini siwezi sema ati ana push. Sijaona kama imefikia hapo ya yeye ndio anasukuma ama anasukuma hao wengine wa nini. Kila mtu amesimama.
Naam.
Yeah.
Kwa ajili ya muda, tunaelekea kwenye pumziko fupi. Zimekatika dakika 50 baada ya saa 2. Mheshimiwa, tukirejea utakuwa tujibu hili. Tumeona wale ambao ni wana UDA wamekuwa wakisema kwamba ni bottom up, na wale ambao ni wana ODM wakiwa wakisema kwamba ni kupeana shilingi 6,000 kila mwezi. Pengine utatuambia nyinyi kama OKA ajenda yenu ni gani, pasi na kuweza kutaja wale ambao ni wengine, wale ambao wameweza kuonyeshana ajenda zao. Utakuwa na jibu hilo baada ya muda usiokuwa mrefu. Jina langu ni Zablon Macharia. Tunaye Mheshimiwa Joyce Kamene Kasimbi, huyu ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos. Kipindi ni Kipenga 2022. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji wa Kipenga 2022 kwenye awamu ya pili na ndo awamu ya lala salama. Awali kabla sijaweza kwenda kwenye pumziko hilo, nilikuwa nimekugusia kwamba tutakuwa tukirejea tutakuwa tunazungumza haya ya ajenda ile ambayo One Kenya Alliance wapo nayo, ili tuweze kujua mheshimiwa yule ambaye ni Joyce Kamene Kasimbi ni mwanachama wa Wiper na vile vile wale ambao ni wanaunga mkono One Kenya Alliance. Pengine mheshimiwa, tukirejea mara ya pili, One Kenya Alliance, ajenda yenyu ile ambayo mnatumia kuwashawishi wale ambao ni Wakenya ndiposa waingie katika muungano ule ambao ni wa OKA na kuchaguliwa mwaka 2022 ni upi?
Agenda ile moja ambayo najua OKA stands for ni mambo ya kupigana na ufisadi, kwa sababu nimekuambia hiyo ndio ugonjwa ile kubwa, na tunajua vizuri nchi yetu uchumi unaweza imarika zaidi tukipigana na hii janga ya ufisadi.
Naam. Naam. Naam.
Na ndio unasema unasikia tukiongea juu ya first kupigana na ufisadi and a 24 hour working economy, kwa sababu tuko na wengi pia hawako kazini.
Naam. Hebu tuambie, tumemwona yule ambaye ni kinara wa chama chako Stephen Kalonzo Musyoka amesema kwamba 24 hours economy. Pengine kule ambaye ako nyumbani haelewi tutafanya vipi ili tuweze kuwafikia hayo 24 hours economy.
Ni kuimarisha makazi kama ni industries. Unajua saa hii tuna nini, kazi inakuwa from 8 to 5.
To 5.
Kunaweza kuwa na shifts, ndio kama hawa wamefanya during the day, tuna wale wa kufanya usiku, kwa sababu watu wako, labor iko, labor iko nyingi, na it is possible. Hata kama ni farming, wacha tufanye in large scales, ndio na hawa watu wetu wapate kazi vizuri, na hii kazi itapatikana first tukipigana na ufisadi. Hata tukiambiwa mambo ya 6,000 6,000, na tunajua president alisema mwenyewe hapa kwa hii serikali kunaibiwa 2 what 2 billion.
Naam. Two.
Do you know that is a lot of money?
A lot of money.
Na Kenya we have a lot of people. Unajua wakati corona ilikuja kuna watu wengi sana saa hii wali lose their jobs.
Naam.
Na jambo ya kwanza ni kuangalia vile hii economy will be revived.
Naam.
And it will not be revived tukidanganyana.
Kana kwamba nothing is going to be done about corruption.
Naam.
Tusidanganyane ati oh, hii itakuwa bottom up sijui 6000 hapana. Agenda number one ndio hiyo unasikia ya mambo ya corruption.
Naam.
Na ukiangalia vinara wa OKA, they are determined and they are there and they are able kuanza kupigana na hii ufisadi. Hiyo ndio mnyama ile, the elephant in the room. Hata tukiongea juu ya hizi zingine zote tunajidanganya.
Swali la uzushi sana mheshimiwa, niruhusu nikuulize hili. Ni nje sana na masuala yale ambayo tunazungumza. Kupigana ufisadi. Nakupa mfano haraka upesi. Tulimuona Seneta Mutula Kilonzo Junior alimwakilisha Nick Mwendwa yule ambaye anatuhumiwa na masuala mazima ya ufisadi. Na seneta ni mwanachama wa Wiper yule ambaye anaunga mkono OKA. Na hapa tunapigana ufisadi. Pengine yule ambaye ni kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amemzungumzia yule ambaye ni seneta hata kama yeye ni wakili.
Senator, tutofautishe kuna siasa na kuna profession. Kwa profession yake ni hiyo ya nini? Uloya, si ndio? Na amesimama.
Naam.
You cannot judge Nick Mwendwa until he's proven guilty.
Na ndiposa ndio.
Si ndio? Na hatuwezi sema tutakuwa tukijudge. Ile tunasema kama Nick Mwendwa amehusikana na ufisadi, let justice stand.
Naam.
Let him get the punishment he deserves. But we are not there to start judging him kabla koti haijamhukumu. I don't think that is the right direction. Na ile tunasema hatutaki kuona kesi zingine zinafichwa na kuna zile za kuletwa. Kuna ile ya kukimbizwa na zile kubwa kubwa, zile zina involve mamilioni, hakuna mtu anazifuatilia, zinaenda chini. Sasa hiyo ndio corruption number one. Zile that entails na they are so painful, huoni zikifuatwa.
Lakini mheshimiwa,
Lakini hizi zingine Nick Mwendwa wanaanza kufuatwa fuatwa, zote ni mbaya.
Lakini mheshimiwa 20,000.
Kama amekula, kama wamekula, hata hao let them be brought to books. Yes.
Nadhani lakini umesema kwamba wanafuata chini chini 25 million si pesa kidogo, lakini hiyo tu ilikuwa swali la kiuzushi. Tuzungumze siasa zetu. Katika maeneo ya Ukambani tumeona hata anarejelea pale katika mkutano NDC, yule ambaye tu tulimuona katika mkutano ule na wale ambao ni viongozi tajika katika eneo la Ukambani ni Charity Ngilu. Pengine kutopatikana kwa Gavana Mutua na Gavana Kivutha, siasa za Ukambani na umaarufu wa kila mmoja uko vipi?
Tusidanganyane. Ukambani, the sole person, kiongozi kinara from 203 amekuwa His Excellency Kalonzo Musyoka.
Naam. Naam.
That yeye mahali yuko ubeba 70% of the vote in Ukambani. So ukiniambia mambo ya sijui magavana, magavana, it makes no sense. Wako na wangapi? Jiulize, because munataka kuleta hii picha ama notion that they carry. What do they carry? Na, they are all being carried by Kalonzo. All of them wamebebwa hivi, na wakibebwa, sijui kwa nini media mnaanza kuwa hype, hata hao wanaanza kutukana huyu Kalonzo mwenyewe. I don't think it is right.
Hapo hapo.
It is not right at all. Tunajua kinara Ukambani is Dr. Kalonzo Musyoka.
Safi. Hapo kila mmoja anaweza kuwa na maoni yake, lakini sasa niweze kuwatetea wale ambao ni wanahabari. Si tu kwamba tuna hype haya mambo, lakini ni mtazamo ule ambao tunaweza kuona katika tukizungumza na wale ambao ni wananchi. Nakupa mfano mwingine. Katika uchaguzi wa Ngoo Masumba tuliona One Kenya Alliance walielekea wote katika eneo hilo uchaguzi kabla hajaweza kufanyika, siku chache tu ili uchaguzi uweze kufanyika, na inaaminika kwamba aliyeshinda katika eneo hilo alikuwa anaungwa mkono na gavana Kivutha Kibwana, na Kalonzo Musyoka yule ambaye alikuwa anamuunga mkono akapoteza. Auoni kana kwamba hapo tunaweza weka tiki eti kwamba Kalonzo Musyoka anapoteza umaarufu wake?
Hebu nikuulize, with all fairness, kumekuwa by elections nyingi sana. Tukianza wacha hiyo ya ward na ya senate, a entire county, na zote unajua Wiper imekuwa ikibwaga bwaga.
Hii moja tu, hii moja tu. Ati sasa mumeihype, mumeihype. Mbona hamkuwa mukihype hizi zingine wakati? I don't know kwa nini. Hata mi huwaza nauliza, like hakuna hamuoni kinara wa Ukambani, simba wa Ukambani, there is no doubt ni Kalonzo, na kila mtu anajua.
Hapo hapo.
Every time anapigwa hivyo, and it's not the first time. 2017 alikuwa amepigwa, oh, hayuko nini nini, wakati elections zilikuja 70% zote alimwagia Raila Odinga, si ndio?
Naam.
Every time hata akiwa kwa opposition, whether ako kwa serikali, the first time 203, 202 hizo alipelekea NAK.
Naam.
Wakati huo walikuwa na kina Kibaki na nani Ngilu, but Kalonzo alibeba Ukambani yote akamwaga hapo. Wacha tumpatie heshima zake. I think there is no compare.
Ndio.
Hao wote wote wote, and look at experience and the highest position, it's Kalonzo Musyoka.
Naam. Nakubali sana mheshimiwa. Lakini pia hapo hapo ndiyo.
Apatiwe hizo heshima zake.
Lakini hapo hapo kuna yule ambaye ataweza kufikiria na mtazamo huu, ule ambao nakwambia sasa hivi. Katika uchaguzi wa useneta kulikuwepo na ile dhana ya kumpiga yeyote yule ambaye angeshikwa mkono na naibu wa rais William Ruto. Ni kana kwamba kulikuwepo na vita kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Ina maana kwamba ndiposa Rais Uhuru Kenyatta akaweza kuunga sana wale ambao ni wa One Kenya Alliance, ndiposa yule ambaye ni seneta akaweza kushinda. Auone kana kwamba ilikuwa ushawishi wa wale ambao ni viongozi wa juu sana.
Kama ni ushawishi wa wale wako juu sana, hata hiyo ushawishi ingekuwa pale Nguu Masumba. I don't think that is the reality. I think, na from my observations, Wiper always carries the day.
Naam.
Kuna kuteleza. Hii ya Nguu Masumba ilikuwa kuteleza tu. I think there are some tulikuwa tumerelax kidogo. We did not put our best there. Si kusema ati ile rally walifanya siku ya mwisho ya one day ingegeuza. Pengine people had made up their minds. Na wacha nikwambie, to me, hata nilienda huko.
Naam.
Zile resources, and that is what you people should be talking about. Zile resources za Machakos County zilimwagwa huko.
Naam.
Zile resources, hata civil servants wote walikuwa hiyo Nguu Masumba, wanalala wanaamka hapo. Hiyo ni kununua, hiyo ni ile unasikia kununua one on one, chakula munapatiwa, sijui nini munapatiwa.
Si ni njia moja tu ya kuwashawishi wale ambao ni wapiga kura?
Yeah, no, hiyo it was extreme. It was extreme, kulala kuamka. Yote kazi ilikuwa ya county government ya Makueni na ya Machakos, wameshikana hivyo. You're not giving people services the right way. Unajua hata tunatakiwa kudifferentiate when it comes to serving the people. Wacha serve them with full dedication.
Naam.
Don't serve them na kuwawekea card. Mkikataa kupigia huyu hatutawapatia hii na hatutawapatia hii. There are better ways of talking.
Naam.
Wacha watu wapate haki zao. Wacha watu wapate haki zao. It should not be ukikataa kunipigia, ukikataa kupigia huyu maneno, ile maji tunataka kulete pale atuta, no, that is wrong.
Lakini hapo hapo ili tuweze kutamatisha kwa sababu ya muda, tuliona kwamba unajua wale ambao ni wadadisi wa masuala ya kisiasa na mtazamo wa kila mmoja hawezi waondoa wale samahani kwa hilo, hawezi waondoa wale ambao ni viongozi wa magavana katika eneo hili. Hawezi muondoa gavana Alfred Mutua, ana ushawishi wake. Hawezi muondoa yule ambaye ni mwingine upande wa Makueni na Kitui, wana ushawishi wao. Pengine sasa hivi suluhu itakuwa ni vipi ya kuweza kuunganisha wale ambao ni muungano ama jamii ya Mkamba hadi sasa hivi?
Wacha nikuambie kwanza, hiyo mambo ya kuniambia ushawishi wako na ushawishi, huwezi niambia gavana mzima wa Makueni 2017 alisema hapana, sitaki kutembea na hii chama yangu, wacheni nikuje nijisqueeze hapa Wiper, kwa sababu najua nikikataa kusimama na Wiper I will not get this position.
Naam. Naam.
Huyo ndio unaniambia all of a sudden ndio amekuwa ako na kisha.
Lakini moja nakwambia,
Kama nataka tuone Kama wewe unasema uko na ushawishi, shika uende mwisho when elections come. Na tukae chini.
Gavana Alfred Mutua alichaguliwa na Chapchap.
Alichaguliwa na Wiper first time kuletwe wote, nilikuambia wanapandanga His Excellency Kalonzo hapa nyuma ni bebe, akivuka pande ile things start being different because now you have a government, you have a system that you can control and manipulate people.
Naam.
Yes.
Pengine sasa watafanya vipi? Unajua sasa hapa ninakupa tu mfano haraka upesi.
They are neither here or there to me. Mimi kwa na hiyo ni mitazamo yangu, you'll forgive me.
Mheshimiwa, angalia hapa katika maeneo ya Bonde la Ufa, yule ambaye ni kinara wa UDA William Ruto, wale ambao ni magavana wengi katika maeneo yale wanamuunga mkono. Mwingine ni Raila Odinga, maeneo yake wanaungwa mkono, lakini ukiangalia wale ambao ni vinara wa One Kenya Alliance, Musalia Mudavadi upande wake haungwi mkono na magavana wa maeneo yale. Katika upande huu pia wa Ukambani, Kalonzo Musyoka haungwi mkono na wale ambao ni magavana wake. Mtafanya vipi ama suluhu itakuwa ni vipi ili muweze kuwashawishi wale ambao ni magavana? Tumeweza kumwona hata Raila mwenyewe anawatumia magavana hawa hawa ili kuweza kumkampenia yeye mwenyewe katika siasa zake. Tutafanya vipi?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini pia uelewe kila mahali people are cultured differently.
Naam.
Na mi husikia saa zingine, I don't know if it is true, katika hii kabila ya Wakamba na nimeona na I don't want to put it to that because mimi ni Mkristo na ninaomba hiyo kitu.
Naam.
Tunasemekana kuna kachuki tunakuanga nayo na nimeiona kwa politics because how can you ride uko leo umekaa hiyo kiti uko nayo ni courtesy of Wiper na bado unaendelea kupiga hiyo Wiper na you have no apparent reason.
Naam. Naam.
All of a sudden wakati ulikuwa ukitaka hii kiti, Kalonzo was a good man.
Safi.
Ukipata hiyo kiti, ile kachuki ile sijui ya nini, we have it. Ni kuomba tu one time one day hii revolution itakuwa na utaona tukisimama and we love each other in regardless. Oh, I don't see.
Safi Mheshimiwa, kwa ajili ya muda tu, pengine Mungu ataweza kusaidia ni wale ambao ni safi.
Amen. Aki atusaidie.
Sasa tuzungumze kwa ajili ya muda, GAF katika eneo hili la kaunti ya Machakos imesaidia vipi wale ambao ni Wanakenya wa kaunti ya Machakos?
Wacha niseme kwanza GAF, kwa wale hawajui GAF ni ile resources zimepatiwa ofisi ya Mama County ili kuniwezesha kutekeleza a few projects ama azimio. Unajua kuna zile tulipatia watu wakati tulikuwa tukikampeni, na sana sana mambo ya empowerment, empowerment ya kina mama, na hiyo empowerment it is through women groups na pia PWDs, au ni wale walemavu na youth wote tunawa bring together, tunawapatia civic education, mambo ya kushikana, kuregister vikundi, alafu tunaingia kuassist na kuwa na projects zetu.
Naam, naam. Naam. Naam.
Wakati niliingia mwanzo niliweza kutembelea kwanza, nilianza na kutembelea vikundi zile zilikuwa already registered, na nakumbuka tulikuwa na launch ile tuliweza kunini, kwa sababu wanaleta proposals wengi wanataka tents, chairs, posho mills, incubators na zote tukaweza kuanza kuassist.
Naam. Naam.
From there the following year nilianza kuregister ndio hizi vikundi zikuje pamoja. In every ward niko na CBOs, iko na not less than 100 women groups. Kwa hizo tunaendelea kuempower.
Safi.
Mambo ya table banking tumekuwa nazo, we train them, they are doing so well in this table banking.
Sasa kwa yule ambaye ni kijana.
Tuko na county project ya tanks, water tanks, kusaidia wamama kununua tanks na bei nafuu. Tunawaongezea wana nini, tunawaongezea ili tupate water tanks. Tunajua huku kwetu it is normally very dry.
Safi Mheshimiwa, pengine kwa Kwa ajili ya muda tu utaweza kuita siku nyingine ili utueleze ni yepi yale ambayo umeweza kuwatendea wale ambao ni wana Machakos, kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuingia hapa. Tutakuwa na kuzidi kukuita, lakini neno lako la mwisho 2022 nasimama wapi? Na kiti kipi?
2022 nasema watu kwanza nasema ni vizuri pia wakuwa wakiangalia kiongozi amefanya nini. Kama amekuwa competent. Kila saa nikiongea na wao nawaambia mtanimakia. We have this, we have this, we have this. Kama imetekelezwa nyinyi mtaangalia. Alafu mtanipatia another term, uniongezee. Because mnajua hii mambo yote hatujakamilisha. It's a process.
Safi.
Yes.
Atakusaidia Mungu.
Yeah.
Mimi ni Zablon Macharia, tumekuwepo naye Mheshimiwa Joyce Kamene Kasimbi, tumezungumza mengi. Mheshimiwa, kuna mmoja hapa ameniambia kwamba chunga usichape na mheshimiwa.
Pole kama nimekuwa.
Lakini iko vizuri, nadhani tu ni arafa tu. Mtazamaji, yamekuwepo ni mazungumzo yale ambayo ni yenye uketo zaidi. Tumezungumza mengi, masuala mazima ya One Kenya Alliance na vile vile siasa za maeneo kombani na vile vile siasa za humu nchini. Tutakuwa tunazungumza haya pindi tu yatakuwa yakichipuka. Nimekuwepo naye Kamene Kasimbi. Mheshimiwa, asante sana kwa kukuja na siku nyingine tutaweza kukuita.
Asante sana kwa makaribisho, nimeshukuru sana. Thank you.
Tufunga kazi, tupatane wiki ijayo, kipindi Kipenga 2022 atapuliza mwingine. Kwa hivyo akulinde Mungu usiku wa leo. Kwa heri hadi siku ya kuonana. Kwa heri.
Thank you.